Yes, here we go, mdau wangu, bila shaka hujambo, ubuheri wa afya kwelikweli. Karibu tena na karibu zaidi katika mafunzo haya ya Adobe Illustrator Designing tutorial nambari 39, ambapo hii leo nitakwenda kuzungumzia masuala mbalimbali ya business card, ID card. Ni nini business card? ID card pia ni nini? Nitakwenda kuzungumza kwa ukubwa sana hii leo. Langu jina kama ambavyo nimepata kukutaarifu kuwa jina langu ni Naseeb Khan, mwamba kutoka Jaribu Uone, lakini pia mwamba kutoka Safe Hand Graphic Designer. Sasa hii leo nimekuandalia hapa na nimefanya tafiti na uzoefu wangu ambao niko nao, pengine uzoefu wangu mdogo nifanya niweze kukuandalia hivi vitu. Sasa business card ni nini na ID card ni nini? Tukizungumzia ID card tunazungumzia kadi ambayo kwamba inatumika katika masuala mazima ya utambulisho, lakini pia lengo kubwa ni kuweza kufanya security. Hiyo ndiyo ambayo inafahamika kama ID card. ID card lengo lake ni kuweza kuonyesha utambulisho wa mtu, lakini pia kwa ajili ya ulinzi wa huyo mtu ama organization. Lakini pia content ambazo zinapatikana katika ID card, unaweza ukakuta jina la huyo mtu husika, lakini pia unaweza ukakuta picha yake, lakini pia unaweza ukakuta ile job title, kazi ambayo anaifanya huyo mtu. Lakini kama ni mwajiriwa utakuta pale, kama ni mwanafunzi utakuta ID namba yake itakuwepo pale, ama jina lake pia litakuwepo, lakini pia kutakuwepo na logo za hiyo organization. Hiyo ni moja kabisa ya kazi kubwa ya ID card, kumfanya mtu atambulike sehemu fulani ambayo itahitaji yeye atambulike akiwepo katika eneo hilo kwa wakati huo. Tumeweza kuona wanafunzi mbalimbali wakiwa na ID card, yani identification card, kwa ajili tu ya kuwatambua kuwa ni wanafunzi wa vyuo hivyo. Huwezi kuingia baadhi ya vyuo mpaka uwaonyeshe ID card. Tumeona katika chuo kikuu cha Waislamu Morogoro pale, huwezi kuingia mpaka uonyeshe ID card. Chuo kikuu cha Mzumbe Morogoro pia, UDSM, Sauti, SUA na vyuo vingine mbalimbali, lazima uwe na ID card ili uweze kuwaonyesha kuwa mimi ni mwanafunzi husika, lakini jina langu ni hili, namba yangu ya usajili ni hii. Kwa hiyo ID card inakuwa imebeba taarifa za mtu husika. Lengo kubwa hasa ni kuweza kumtambulisha huyo mtu na kufanya ulinzi pia uweze kupatikana, ili eneo hilo wasiingie watu ambalo sio watu husika. Hivyo tunahitaji kuwa na ID card. Kwa hiyo lengo kubwa ni ulinzi, lakini pia kumfanya mtu aweze kutambulika. Sasa ID card, mdau wangu, ID card mara nyingi vipimo vyake ambavyo ni standard ni hivi hapa, ya chini kabisa USA. Watanzania tunatumia vipimo vya USA sana, ambayo width yake ni 3.37 inchi na urefu wake ni 2.1. Hiyo tunatumia sana kuweza kutengeneza ID card. Na hii pia una uwezo wa kuipima ukaingiza hii namba ikiwa katika inches, then baadaye ukabadilisha pale juu kwenye unit ukaweka centimeter, utapata kuisoma vizuri. Kwa hiyo ID card kipimo chake ni hichi hapa chini ambacho unakiona ya width 3.37, inatumika sana, ID card nyingi zinatumia sana hivi vipimo. Lakini tuje tuzungumze business card ni nini? Business card, mdau wangu, hii ni aina ya kadi ambayo haina utofauti mkubwa sana katika vipimo ukilinganisha na ID card, lakini lengo kubwa la business card ni kuweza kutengeneza ile network and sharing content information. Tunatengeneza professional network, lakini pia tunatoa contact information. Business card inabeba taarifa za kampuni fulani na sio pengine mtu binafsi. Ukiona mtu anakuambia nitengenezee business card, maana yake anatengeneza business card kwa ajili ya biashara yake na sio kwa ajili ya wewe kumtambua yeye, isipokuwa unahitaji kuweza kuitambua biashara yake. Hivyo katika business card vitu ambavyo vitakuwepo pale, unaweza ukakuta jina la kampuni, ukakuta pale kuna namba za simu ambazo zipo, Email pia inaweza ikawepo. Kuna kuwepo na company logo, logo ya hiyo kampuni inaweza ikawepo pia, na ni hakika kabisa logo huwa inakuwepo katika business card. Tumeelewana eh? Lakini lengo kubwa ni kuweza kutoa taarifa kuhusiana na kampuni, the way iko wapi. Kwa hiyo utaikuta kampuni, jina la kampuni limeandikwa pale, logo ya kampuni ipo, inatoa taarifa za kampuni, lakini pia kuna namba ambayo inakuwepo pale kwa ajili ya mawasiliano ya hiyo kampuni husika. Sometime nyingine unakuta pale namba, unakuta email, lakini muda mwingine pia unakuta na website pia imewekwa pale. Vipimo vya business card ambavyo vinafahamika sana duniani kote, watu wengi wanatumia ni vipimo hivi hapa. Tunatumia USA ambayo width inakuwa 3.5 inchi, lakini height inakuwa 2 inchi. Lakini kama utahitaji kukitumia kipimo hichi katika sentimita, basi kitakuwa ni hichi hapa. Utatumia 8.9 sentimita na urefu utatumia 5.1 sentimita, ambayo hii itakusaidia wewe kuweza kutengeneza business card. Sometime nyingine ID card na business card inaweza ikatumia kipimo kimoja, lakini kipimo maarufu sana kwa ajili ya kutengeneza business card ama kipimo ambacho ni standard kwa ajili ya kutengeneza business card ni kipimo hichi hapa cha USA ambayo width inakuwa 3.5 na urefu unakuwa 2 kamili. Hivyo ndivyo vipimo ambavyo vinatumika kuweza kutengeneza business card. Lakini sometime nyingine wenzetu wa kule UK wanatumia vipimo hivi hapa, width inakuwa 88, 85 millimeters, height inakuwepo 55 millimeters. Na vipimo hivi ukivipeleka katika sentimita utapata katika kumradhi. Lakini kama vipimo hivi pia watu wa USA pia wana uwezo wa kutumia ikiwa katika milimita ambavyo vinakuwa vipo katika mfumo huu hapa, rafiki yangu. Kwa hiyo hivi ni vipimo ambavyo vinatumika katika business card, lakini pia katika ID card kwa upande wa USA. Kwa hiyo mimi hivi naweza nikasema usivishike sana kwa sababu sisi hatuvitumii sana, isipokuwa sisi tunatumia hapa na hapa pamoja na hapa. Sawa eh? Sisi tunatumia hapa, hapa pamoja na hapa. Kwa hiyo hivi una uwezo ukasema hatuwezi tukavitumia sana sisi kwa sababu tuko katika nchi husika. Wao wanatumia kutokana na nchi yao na sisi tutatumia hivi hapa pia kutokana na nchi yetu. Vipimo vyetu vinakuwepo hivi, sawa eh? Hichi cha chini kitatumika kutengenezea ID card, hivi vitatumika kutengenezea business card. Sometime moja unaweza ukatumia hivi na hivi vyote ukatengeneza business card pamoja na ID card. Sasa business card ni ipi? ID card ni ipi? Hii nimekuandalia sample hapa ya business card. Ukitazama hii sample hapa inakuonyesha kuwa hii ni business card. How? Kivipi inakuonyesha kuwa ni business card? Ukiitazama kama hivi inakupa taarifa muhimu za kampuni ya Excellence Central Odontological. Hawa mabwana Marcela Marian Nevo Canto, lakini pia wameweza kuweka hapa taarifa zao za WhatsApp, location ambao wanapatikana Excellence, wanapatikana Olinda, Bairro Novo, lakini pia wameweka hapa namba zao kwa ajili ya kuwapigia. Hii ni WhatsApp yao, hii ni namba yao, pia unaweza kuwapigia kwa simu, wameweka hapa. Kwa hiyo hiyo ndiyo business card ambavyo inakuwa. Ukitazama hii Max Studio, hii ni business card yao simple and clear. Max Studio hawa katika business card yao wameweza kuweka kitu kama hichi hapa. Wamesema Max Studio graphic designer, lakini pia wameweza kusema street ya address inapatikana New York City. Wameweka namba zao hapa, wameweka website yao, wameweka Michael John Solution Manager. Huyu ni manager ambaye anafahamika kama Michael John. Kwa sometime nyingine pia katika business card kuna kuwepo na jina la mtu lakini na taarifa za kampuni husika. Lengo hasa ni taarifa za kampuni. Sasa tuje tuitazame hii hapa. Hii ni company law, huyu ni Edia John graphic designer. Hii ni business card ya mtu ambaye ana kampuni yake naye ama anafanya masuala ya graphic. Ukitazama ameweza kuweka hapo taarifa mbalimbali kwa uchache kama ambavyo wewe unaweza kuziona mdau wangu.
Lakini pia kuna hii hapa ni mfano wa business card ambavyo inatengenezwa. Sikuweza kuweka ID card kwa sababu ID card tunaijua, watu wengi tumeweza kusoma vyuo mbalimbali. ID card huwa haina mambo mengi isipokuwa inakuwepo na jina, inakuwepo na registration number, pengine inakuwepo na program ya mtu ambaye anasoma, lakini pia inakuwepo na mwaka ambao huyo mwanafunzi atamaliza hicho chuo. Juu pale inaweza ikawa ya jina la chuo, ikawekwa pia email, inbox na vitu mbalimbali. Hiyo ndio business ID card. Lakini business card ni kama hii ambazo tumeweza kuzitazama hapa. Hii ni tutorial nambari 39. Tukutane katika tutorial nambari 40 ambapo hapo bila shaka kabisa tutakwenda kuanza kudesigning business card ama ID card. Nikidesign business card mbili au moja, nitakuwa nimekuonyesha msingi mzuri wa wewe kuweza kudesign ID card ama pia kudesign business card. Sasa nini kinafuatia? Ni kuambie tukutane katika tutorial nambari 40 ambapo tutakwenda kudesign business card, lakini pia tuna uwezo wa kudesign ID card. Langu jina ni Naseeb Khan Mwamba kutoka Jaribu Uone. Tukutane katika tutorial nambari 40. Bye bye.